Madereva toyo ndio wanasababisha ajali kwa mama yao. Sisi tulikuwa tunaomba kalvati hizi tatu. Kama ameshindwa kutenga kalvati tatu, ile pale moja wenyanyue na pale kalvati moja. Tutapata msaada mkubwa sana. Maana kalvati hizo barabara, yani zaidi barabara, yani barabara hizo kalvati nyingi. Tuombe mbili tu. Moja pale kalvati na hii moja hapa inyanyuliwe. Hii kituo cha hapa inyanyuliwe. Tupata msaada mkubwa sana. Maana bila hivyo ajali kila siku itatokea. Na viongozi wanaona kabisa na tuko nao hapa hapa. Na viongozi wa River Toyo tunawachowaomba. Ama viongozi wa River Toyo, sasa viongozi wa River Toyo. Yaani wanasababisha pia kufanya kama vile wauni. Tunaomba wasimamie hizi zoezi la kupiga hapo Kiswahili zinazopita. Maana wanawajua na wanawafahamu. Kama jinsi aliyokuwa mama watu jana wangemzuia yule jamaa. Tungepata msaada mkubwa sana. Lakini wamemwambia kimbia, ondoka. Kwa hiyo msaada wote tunaomba viongozi wa River Toyo watusaidie. Wasilete ujinga kwa kukimbia maajali, kwanza mawaizi wamejaa kibao. Wanataka univijie. Fika saa 1 unakuta vijio vimejaa hivi. Unajua wanaotoka ni wapi? Wanakuja kukaa hapa kijiweni. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa River Toyo watusaidie kuangalia ajali za barabarani kwa ajili ya wenzao.
Unaweza kukuta amebeba abiria, lakini saa nyingine ndo hivyo unakuta ni ule mwendo kasi tu, vijana ndo kama hivyo walivyo yani.
Wanashindana.
Wanashindana, mara wengine wananyanyua pikipiki juu hivi kama vile rani. Kuna sehemu ya kuchezea mchezo wa pikipiki na kuna sehemu ya huduma za binadamu. Kutokana na changamoto za vijana sasa hivi wamekuwa ni watukutu. Wengi wamekuwa ni watukutu, hata ukiwaeleza wanashindwa kukuelewa. Tunaomba serikali iingie kati iweze kutuwekea mabamsi hapo.
Sasa barabara yote itakuwa mabamsi tu.
Ndio bora watu waende taratibu, sababu angalia tuna mpaka na watoto wetu tunawapeleka shule. Unashindwa kumvusha hata mtoto shule. Utamdhibitije mtoto? Na yeye mtoto sasa hivi anajua kutafuta pesa. Na wewe baba unajua kutafuta pesa. Wewe unaweza kumdhibiti mtoto wako anajua kutafuta hela? Ni ngumu.
Kwa hawadhibitiki.
Hawadhibitiki, lakini serikali nayo iwe katikati yao.
Kero yetu kubwa ni barabara yetu, na kero yetu kubwa sana ni vijana wa bodaboda wamekuwa wamekosa heshima katika vyombo vya moto. Moja, wanakimbiza pikipiki barabarani, hawajui hapa ni sehemu ya kukimbiza ama sio ya kukimbiza. Pili, wana vile vitu wanaita tramp. Unakuta mtu yuko mbele ya pikipiki, kijana anapiga kile kitu kinalia pa. Unakuta mama mwingine au mtu mwingine ana pressure, ana sukari. Inaweza kupelekea mtu yule akaanguka, akapoteza maisha. Jambo hilo linatuumiza sana mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine mliokuwa hapa. Pili, msiba huu uliotokea mama yetu hapa kweli unaumiza, umetuuma kupitiliza, na aliyosababisha ni kijana wa bodaboda, na inasemekana kwamba kijana huyo alikuwa kwenye mwendo mkali, lakini angali angekuwa kwenye mwendo mdogo asingeweza kumuumiza mama yule mpaka kumpotezea maisha yake.
Mwenyekiti bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Changamoto hizi kama anavyozungumza mkuu wa wilaya au kama wananchi ambavyo mnaripoti, ni kweli hizi changamoto zipo, lakini sisi viongozi wa bodaboda tunajitahidi kupambana na vijana wadogo ambao wanaharibu mifumo ya pikipiki. Kwa mfano kama exhaust hizi au hizi taa zenye maina au hizi wanaita trampa. Ni kweli ofisi ya bodaboda wilaya inapambana, mkuu wa wilaya kupambana na hiyo changamoto, na baadhi ya vijana huwa tunawakamata na exhaust zenye kelele tunazifungua na tunaziweka ofisini. Lakini changamoto inayojitokeza, vijana wengi wa bodaboda sio watu wa kutulia kwenye vituo. Haswa haswa siku ya Jumamosi na Jumapili tumefanya uchunguzi, ndio wanatoa exhaust ambazo za hazina kelele, wanaweka exhaust zenye kelele. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana nao muda mwingi, tumepata malalamiko hasa hasa shule ya Arusha Sekondari, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na shule ya Kaloleni. Tumekuwa tukisimama Kaloleni Sekondari na tumekuwa tukisimama Arusha Sekondari. Wanapakia wanafunzi watatu watatu, pikipiki inakuwa haina carrier. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kupambana nao, lakini kuna namna ambavyo pia ofisi ya bodaboda kama vile inazidiwa. Tunaomba jeshi la polisi pia kuna wakati watusaidie. Kuna muda mwingine vijana wengi wanakuwa ni wahalifu, wanatembea na visu, kwa hiyo usalama pia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, swala hili lililofika kwa mkuu wa wilaya, hata sisi viongozi wa bodaboda kwa kiuhalisia tunapambana tukishirikiana na jeshi la polisi.
Kuna wale ambao tunawakamata ambao ni wahalifu moja kwa moja tunawapeleka polisi, na kuna wale ambao exhaust zina kelele tunajitahidi kupambana nazo. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi walioko hapa. Wazazi asubuhi, asilimia kubwa watoto wao wanapakizwa na bodaboda. Wengine wanapakizwa wajui, wanapakizana watatu watatu, wawili wawili. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto asubuhi wakati wa kwenda kwenye mashule, na sisi tumekuwa tukiwakamata, ila niombe kwa kushirikiana na jeshi la polisi, maana kazi hii pia si uongozi wa bodaboda hatuwezi kuifanya wenyewe. Ni kweli barabara ina vivuko na ina alama, lakini utii wa sheria sasa hivi imekuwa ni changamoto. Unakuta watu wamesimama, labda gari limesimama kwa ajili ya kusubiri, labda kuna watoto wanavuka, lakini cha ajabu ni kwamba bodaboda ana overtake upande wa kushoto, anakuta watoto wameruhusiwa, inakuwa ni changamoto. Watoto wengi wanagongwa pia kwenye zebra. Wazazi, mimi nawaomba haswa haswa watoto wanaokaa Murieti au wanaokaa huku Uswahilini, watoto wanapandishwa asubuhi wakiwa wanakimbizwa sana, na tumekuwa tunawafuatilia haswa haswa shule zinazolalamikiwa ni shule mbili, Arusha Sekondari na Kaloleni, na sisi tumekuwa tukisimama Kaloleni na Arusha Sekondari kuwasaidia. Kwa unakuta watoto wanapewa nauli, wanajichanga elfu elfu wawili, wanapakizwa mshikaki na pikipiki na exhaust. Kijana nao anaendesha ana elementi, na huyo anayeendesha pia pikipiki haina sehemu huku nyuma ya carrier kwa ajili ya mwanafunzi kukaa au mtu kukaa kwa ajili ya kupata balance. Kwa hiyo vyombo husika pia mko hapa na mamlaka, jeshi la polisi. Sisi viongozi wa bodaboda tunapambana kwa nafasi yetu, na pia na nyie viongozi tunaomba pia mtusaidie, kwa sababu swala hili ni swala mtambuka.
Yangu mimi sasa imekuwa nyepesi sana, maelekezo na muda wa utekelezaji. Kuanzia kesho, bodaboda zote, mtu yoyote anayeendesha bodaboda au pikipiki avae helmet. Hiyo ni kwa usalama wake yeye. Lakini pia bodaboda zote kuanzia kesho, wilaya yote, sio ukanda huu wa polisi wa Murieti, hapana, wilaya nzima, zile basti mnaita nini? Trampa, ni marufuku, zisitumike tena. Kuanzia kesho ninawapa maOCD wote wa wilaya hii ya Arusha kazi ya kusimamia zoezi hilo kwa muda wa siku 3. Ampige makofi hapo. Kwa muda wa siku 3 zoezi hili liwe limeisha. Hakuna basti, hakuna mtu ambaye anaendesha pikipiki bila helmet na mambo yote. Na huyu mtaalamu wa TARURA hapa amesema kufikia Jumatano hiyo pundamilia atakuwa ameweka, lakini hatutaweka matuta kwa sababu sio sahihi.